Yes, kama ulivyopata kwenda kuona klipu hizo mwanzoni wa show, hapo ni mwanzoni mwa show iliyofanyika ndani ya Louisville, Kentucky. Show yake mtu mzima Mbosso ilifanya vema sana ndani ya Kentucky, Louisville. Imekuwa ndo sehemu pekee ambako Mbosso kaupiga mwingi kuliko show zote alizozifanya hapo awali na show zote alizomalizia ndani ya USA. Wakina dada walikuwepo wa kutosha, na pia Mbosso alitoa bonge la ofa kwenye show hiyo. Ndo show pekee msanii Mbosso kuperform nyimbo zaidi ya 32. Lakini kilichowashangaza watu, hakuperform ngoma zake tu, aliperform pia ngoma ya Diamond Platnumz, aliperform pia ngoma ya Rayvanny, aliperform pia ngoma ya Baba Levo na ngoma zingine za wasanii kibao wa WCB waliopo kwa sasa na ambao washaondoka. Ni upendo wa hali ya juu aliofanya mtu mzima Mbosso kuonesha kutokuchagua, kutokubagua na kuonesha kuwa ana uwezo wa kufanya burudani wa ngoma yoyote anayojisikia kuiperform akiwa nje ya nyumbani. Yaani hapa namaanisha ngoma yoyote ya Tanzania kwake ameiona ni burudani na ana uwezo wa kuipresenti akiwa huku Unyamwezini ndani ya USA. Nikiongea na DJ Tolerance, alimaarufu kama DJ Tolerance, ndo DJ aliyembook Mbosso au ndiye promoter pekee aliyemleta Mbosso ndani ya Louisville. Amesema show ilikuwa na shamra shamra na anamshukuru Mungu watu walijitokeza kwa wingi, hakuwa anafikiria kabisa kuupiga mwingi. Na baada ya hapo weekend iliyofuata ambayo ilikuwa ni siku iliyofuata, ikiwa Sunday baada ya Saturday, alimpeleka sehemu fulani kwenda kula bata fulani la Kinyamwezi, na utapata kwenda kuona kwenye klipu hizo Mbosso alipewa bata fulani na watoto wa Louisville, huku wakiwa wanampongeza kwa show aliyoifanya na huku wakimwaga ili aendelee na safari zake au na USA tour zake. Louisville kama Louisville imevunja rekodi na wamejiweka kabisa kwenye mstari wa mbele katika kujaza katika show za Mbosso. Una nini cha kuzungumza na sisi kama wewe ni mtu wa Louisville au kama wewe ni mtu yeyote uliyekuwepo kwenye show hiyo, utakuwa na mengi ya kuzungumza. Na wewe ambaye hukupata nafasi, ambaye unaishi Afrika au unaishi hapa US lakini hukupata nafasi ya kuwepo, unaweza ukazungumza na sisi kwenye sehemu ya komenti. Usisahau kulike, subscribe na share ili tuendelee kukupa ma all update kutoka USA to the world wide.
Mkali Talk Show, mkali mkali.
Mkali Talk Show tunasapoti vipaji, tunasapoti talent za aina mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Mkali.